Nimebeba historia yangu yote. Mtoto wangu Nyawira ameingia. Nimebeba historia yote. Watoto wale nimelea, mmeona wako. Tabia wako nayo, mnaona ile tabia niliwafundisha nikiwa nawalea. Na hiyo tabia ndio watoto wa Afrika wamekuja kuiga, wako na hiyo tabia. Si wale watoto nimelea si wako? Si nilikuwa maid ya huyu mtoto wangu. Mbona tuko na yeye? Mama, hii ni historia yetu mzuri sana, tunaenda paradiso tukiimba haleluya. Na ukae ukijua we iko kwa kitabu. Mtu alifanya Naamani apone ukoma alikuwa maid. Watu wa Mungu walishikwa, wakaambiwa wamekosea kina Petro, wanafaa wawe, hawafai kuomba Mungu, na wakawekwa ndani. Na maid msichana akachukuliwa Mwisraeli, akaenda akaona Naamani analia usiku, akaambia bibi yake kuna mtu kwetu anaponya anaitwa Yesu wa Nazareti na atakuja kesho. Na bibi ya Naamani alisema, nataka huyu msichana, naona naongea vizuri, ako na tabia, nipe afanye kazi kwa nyumba yangu, afanye kazi. Ndio akaona hivi. Walifanya Naamani akapona ukoma, Naamani akajulikana, Naamani akaandikwa kwa kitabu. Ndivyo nilikuja kimaid kwako, nimejulikana nchi yote. Nimefanya umaid tena nimerudi kusuluhisha. Bungoma umejua, Uganda umejua, wapi umejua. Nilikuja kiroho. Ukoma itoke ya kukosa imani, ukoma itoke ya kukosa Mungu, mpaka unajua Yesu, kukemea unajua, msimamo unajua. Nikakuja kama maid, nikaondoa mambo ya kusaana na Yesu wangu. Mtoto nimesomesha university akamaliza mpaka kila kitu, wote wakaenda kazi. Huyu mtu ule alinipa hiyo watoto alikuja tu juzi, na alikuwa amekataa. Kuja tu juzi akachukua watoto akawaonyesha, akaonyesha shamba. Sasa anaitwa mwanamke, ako na kwake na watoto wanajua kwao. Kijana amechukuliwa akiwa na miaka ngapi? Hiyo ni injili, hiyo ni injili, sio example. Kijana amechukuliwa akiwa na miaka 27, na kijana amechukuliwa akiwa na watoto, ameoa, ako na watoto wawili. Ako na watoto ngapi? Huyo ametafutwa akaja, hata mimi nikatafutwa. Huyo ako na kwake saa hii. Msichana ako na wasichana wote wako na kwao. Neno ile haijaonekana. Msichana ule nimesomesa wa pili, kijana ametoka tu mbali, ila haitendeka. Ametafuta msichana, amechukua msichana ule wa pili, amemwoa. Saa hii ako na mtoto. Unataka nifanye nini wewe? Unataka kujifunza nini? Mimi nilipewa panga yake Karo Shakira, nikapewa fimbo, nyoka ikitokea nikukimbie tupite. Nikapewa nguo nikuvalize, kama ni viraka itakwama kwa miti tusiende, tuende. Injili yangu ni Kanisa ukitembea hata utoke mbali, unakukuru Dada Mary Church ama Mami Church. Lakini ukiwa na Yesu mwenyewe atakutangaza, anasema nitakutangaza na nitakuficha na adui zako wote nitatoa hii nje. Nimepewa sumu mara 25. Nikipona tu, nikipasuliwa nikipona tu. Kupona kule kuna maanisha mpaka nifikie ule Mungu alisema. Sasa wewe usilegee sauli ya hiyo. Neno la Bwana ni ngumu. Watoto zangu ni waokoke. Naona amenipatako tauni, nimepaka rangi kwa saluni, kuchenji tabia vile niliwalea. Nipa ungekaa wapi? Unanipa sumu, nachanganya kwa sumu. Nikuja ukakuja nikiwa hai. Wacha nione wale wengine na wako na shida. Mwambie mami nilikuibia. Songa hapo waambie.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na shida mingi sana.
Songa pale ndio wasikie. Wewe ni mama yetu, atakuheshimu mpaka dakika ya mwisho. Kama si wewe.
Bwana asifiwe tena. Nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa nalalia karatasi ya nailoni. Shida hivi kwa karatasi ya nailoni.
Nalalia karatasi ya nailoni. Najifunika. Nikutane na wewe uko na nailoni ya magonjwa iende. Nailoni ya kukosa shamba. Nailoni ya kuchukiwa na majirani. Nailoni ya kufungwa usisome. Nailoni ya kufungwa usipate madaraka. Boma yenu ina mikosi. Ukipata kazi wanakufa kabla hawajafanya miaka 2. Wanarudi na madaraka kwa sanduku. Wakienda kwa kazi wanasukumwa. Upati cheo, mikosi ya nyumbani. Upati cheo. Ukiuliza cheo unafutwa. Ukiuliza cheo unaonewa. Watu kule wanakuchukia bila sababu. Mikosi ya ukoo, mikosi ya damu. Ukiwa na Mungu wa mami anakuondolea step by step. Lazima utapitia haki ya mami. Ule adui ajue. Ule adui ajue kuna Mungu. Ajue kuna watu wa Mungu. Na wewe ndio utakuwa history. Na wakuua wewe watakufa mbele yako. Utakuanga kwa redio nasikia anatangaza. Unasema huyu kitu ni nani? Utaendanga ukikuta amezikwa. Mungu amefanya hilo pite bila wasiwasi. Kanga yake ni yako. Karatasi ya nailoni ndio nilikuwa nalalia. Najifunika. Nakula nini ma?
Nakula mchanga hiyo mama wanakula wakiwa na
Nabeba uza gunia mbili. Tumbo yangu ikufura. Sikupasuliwa. Nilikaa kama unaweza beba mchanga gunia nusu mbili. Hiyo mama wanakula.
Nipeane mkono
Nilikuwa naikula kwa wiki 2, si ndio?
Tumbo wangu
Narudia ingine.
kama una kazi, Mungu
Pale nilikuwa nimejificha nisiibe chakula ya mama,
kama una imani, Mungu amekupatia imani.
nisiibe chakula yako. Na ile mchanga nilisikianga ni mzuri sana.
Usijali maisha yako.
Nilikuwa naikata naanika, nikikula kubwa na kunywa maji korokoro mzima.
Naomba uinue mikono yako, naomba tuombe,
Na sikuwahi kuumwa na tumbo.
tuombe,
Na tumbo haikufura.
tufunike tu macho yako.
Kabla sijakula niliambia Mungu. Yohana wakati alikujaribu Yesu, akaona msichana akatongozwa, akazama.
Baba uliye ukiwa mbinguni, hakika nakupenda sana
Aliweza kula nzige na matawi ya msituni.
Baba. Sijui kwa nini ulitoka huruma ukanielekeza nikuje huku kwako,
Na mimi nzige saa hizi itaipata. Ilipita na Yohana. Matawi ile ningekula sijui ni gani. Mimi nimeona mchanga Yesu.
lakini wakati nilikuwa nimealikwa,
Pita ndani ya mchanga hii, mbele tunaenda ifanye kuwa history.
Mungu uliweza kuwakilisha katika uelekezi mahali hapa, ulikuwa na sababu,
Ifanye kuwa history.
na mimi nakuomba Bwana,
Na ifanye kuwa baraka. Na Nilikuwa peke yangu, sikukuwa na watu, lakini kipawa nilikuwa nayo.
Hakuna sababu nilileta hii kanisa. Nimekuta makanisa mingi kutoka kulia kufika kwa viwanja.
Na nilikuwa nalala kwa kanyumba ya barabara haina gapi, ila askari wanalala.
Baba, ukiwa kwa kiti ya enzi unaangalia unyonge wako, unaangalia wenye hawajiwezi.
Nilikuwa nafungwa na nini mama? Kamsumari.
Ulifufua Lazaro, Baba, Bartimayo akainua sauti akasema, niko hapa, watoto wako wamelia, wanasema wako hapa, wanasema hawana kazi, wanasema hawana ndoa.
Mikora inakuja inapita, inasema kaumbwa kamelala pale. Ani Mungu ananigeuza. Manake nilikuwa mweupe, msichana mweupe sana.
Baba, wapatie ndoa.
Niko na miaka 8 lakini akili ni mingi.
Baba, wapatie ndoa ya wanandoa. Wenye hawana kazi, Baba, wapatie kazi leo.
Nilichokozako tu.
E Bwana ukiwa mbinguni, mchungaji wako wa hii madhabahu, mimi simjui, unamjua.
Mama alikuwa na vijana smart sana wakubwa. Hata watu wa area hii walitarajia nitafanya harusi na vijana wa wenyewe.
Baba, mshike mkono tena. Aibu imekuwa mingi, vita imekuwa mingi juu yake, maana imekuwa mingi juu yake.
Sauli hawakupenda hii kipawa ende kwingi,
Baba, siku ya leo naitisha moto kutoka mbinguni, naitisha roho wa Mungu kutoka mbinguni.
hawakutaka mazuri yangu iende kwingi.
Baba, usingire damu yako, pigana vita iko juu yake, pigana vita iko juu yake.
Na nikaomba Mungu, nikasema Mungu, mambo ya kuninoa na nguvu wafiche, mambo ya kunitepu wafiche.
Kuna watu unarudi nyuma, kuna watu unakula yeye. Pigana leo my Father, pigana leo Mungu. Kumbukumbu la Torati kuanzia 28 verse inasema watakuinukia, utapigana naye, pigana na Mungu.
Nilitolewa kwa nyumba saa 8 ya usiku, saa 8 ya usiku na vijana 10, nikapelekwa Ngong, fanye vile nilitumwa. Wewe kama umeshindwa kae chini.
Mchungaji wako anakufikiria, ataenda kwa waganga, atagusa madawa, amefanya na moyo huduma wako.
Vijana walinichukua 20.
Wakati ulimuita my father, ulimuita akaitika.
Kufika kule, wale vijana mwili yao yote ilikuwa mrefu
Nimekuta kikundi wote inasema ya kwamba Baba, kuanzia leo Mungu, kuanzia leo Baba, inua anga yake, inua vipawa zake, inua vipawa zake, inua huduma huu, inua kanisa hii, inua kanisa hii.
walikuwa vumbi, na walinileta walinirudisha mpaka kwa kiwanja, na wakapigwa picha.
Baba yangu, natabiri nikisema kuanzia leo fanya connection, fanya connection washirika mahali hapa, wapatie kazi, wapatie kazi, wapatie ndoa katika wewe ni Mungu wa rehema.
Washiriki, mliona hiyo? Si mliona Njoroge kitu yake kama imekaa kule eh? Karamba nikaogopa kutoka niambia Mungu, sasa kama ilifika hivi, na ulisema nitaponya watu, nitakuwa malaya wa kupindukiwa, fanya yako.
Asante Baba Mungu, Baba Mungu anatenda, hakuna Mungu kama Bwana.
Na akafanya. Ilikuanga adui ule atakuja kwako akuroge, urogi yake iwe refu arambe fumbi na aingie kwa mchanga.
Nimeweka mkono wako uko Baba, nakushukuru mbele ya madhabahu.
Kwa mchanga.
To the altar, breakthrough financial, to the altar, breakthrough financial, to the altar, breakthrough financial, to the washirika, breakthrough, breakthrough kwa hii madhabahu, sababu wewe ni Mungu.
Walikuja 6,000. Saa hiyo natembeza viwete, natembea tu nikipita naongea na Mungu, kama sina pia naongea naye, sio vile naongea naye anasema enda pahali fulani, ambia yule kiwete asimame, nachuma ile.
Najua Bwana unaenda kufanya operation.
Wakaja 6,000.
Asa wachungaji wote wanawachiliana, hata wabariki, wamheshimu, wamshikilie.
Wakafanya nini? Wakasikia sauti wasikie, wewe tuko na wewe, tutaenda na wewe.
Bwana, wape unyenyekevu, viongozi wa mahali hapa wape unyenyekevu ya kuheshimu mchungaji wao, ya kuheshimu minara yao.
Wakanimwagia petroli. Wakasema hii ni jini, hatujui hii jini ilitoka wapi.
Baba, wewe ni Mungu.
Etameza wate tamali.
Asante Baba Mungu, najua unaenda kutenda kwa jina lako.
Sikukuwa na doya, sikukuwa na dada yangu.
Asante Baba Mungu, najua unaibariki kanisa na yote katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Saa hiyo baba ni polisi, aliua mama ako kwa polisi kule. Mama yangu alizikwa. Nikasema hapa Yesu, mama yangu nasikia akikata roho, alisema mimba ya miezi 6 na wiki 3 itolewe kwa tumbo, mimi Mungu, nyumba ya Mungu. Sasa hapa Yesu, kama mama yangu alisema hivi, wewe ndio utaokoa mtu. Wameingia inaitwa mob justice. Wameingia, akifungua hii nywele na lamba chini,
Ni siku ya kutumikia, ni siku ya baraka.
na wanaruka na petroli wamenunua na pikipiki tena.
Tunakutukuza Baba, asante kwa sababu tunahesabu majibu ya maombi yetu. Asante Bwana kwa rehema.
Nikapeana mikono, nikafungwa
Umetumia mtumishi wako ambaye ni chombo chako Bwana muhimu ambaye unatumia
miguu, nikaonyeshwa chini. Unajua watatu ni nikaonyeshwa chini kichwa kichwa ikakanyaga, wakawasha, mwambie
akitenda basi akitenda maneno yako. Asante
Wakawasha kibiriti ikakataa kuwaka
Baba Mungu,
ikasimika yote.
neno linasema
Elisimikanga ukikuja na mambo imewaka kama moto.
inua zaidi ya tubariki
Mungu wangu amezima ile kibiriti na wewe akuzimie.
katika jina
Sasa mimi nilikuwa pale nikichoka kutoka asubuhi mpaka saa 12, ni Ngoje moto saa ile tawaka, kumbe na ngoja moto.
Mungu zidi kututendea wakati ambapo unatenda,
Nini ilitendeka?
Kila wakati
Wazee wa
utalinda familia yetu, utalinda jamii yetu, utalinda maisha, utalinda
wakakuja wakasema, huyu mtoto msimchome mama, huyu mtoto atahama na wewe, ni nyumba ya Mungu, shilingi yake iko 56 na ingine iko Rwanda.
Yesu mwana wa Mungu. Tunahesabu hii Bwana kama majibu ya maombi yetu, maana
Rwanda akauliza Rwanda ya wapi?
watu walikutegemea, umetuondolea aibu, maana wewe ni Mungu.
Kaambiwa Rwanda ya Bunyore. Rwanda ya Bunyore.
Tunakubariki.
Watu wote Wajaluo nini wazungu nini wataonea huko.
Asante Mungu wa neema, asante Jehova, kwa jina takatifu la Yesu nimeomba na kuamini.
Na hapa nao netukuota kila mtu kwenda kurudi wote wata. Mtoto kweli ulikuja.
Thank you. God bless you.
Sikujui, hata sitaki kujua. Nilijua neno moja, Mungu kama amekulete, you are my blood. Wewe ni damu yangu. Na kama amekulete unastahili kuletwa. Na umekuja kule kunaletwa. Na utaleleka vile unalelekwa. Hata sikuuliza babu yako, mama yako. Nitaulizaje na wewe nimekubeba mimba ya Roho Mtakatifu? Halafu mimi ni maid, ndio kazi nilipewa ya umaid. Halafu umekuja ni kumaid, na umaid yangu inasema nitamaid mpaka kwa sanduku. Nikiwa kwa sanduku kupatia kwa yeye. Maid ndiye alifanya nama na kapona. Na mimi wacheni nifanye mpone kulaniwa, kurogwa, kuchukiwa, kuharakishwa. Niko na mtoto wangu mpaka saa hii. Nimewalea na discipline. Hajaifanya dharau. Yeye mwenyewe bila alisema Bwana.
Na tena usiogope.
Mama ya Bwana ndiye alidanganyikana kwa wakaitwa wakapewa haki yao kwa miaka hizo zote. Mimi nimekuja na namba nungu kuonyesha matatu ile tutakaa bila wasiwasi, haina panja, haina kukwama, haina flow. Tukipenda tutaenda kila nataka. Kule Yesu anataka tutaenda. Karibu mwanangu, karibu mwanangu, karibu, usirudi nyuma. Mimi najua kule Yesu amekuwekea. Na hawa
Saturday
niliibia wewe.
barikiwa sana.
Nikienda nikikuta mama ni mkali kwa mfereji, mimi nilikuwa nachukua kamkebe yangu naenda kwa sewage, nachota hiyo maji ya sewage.
Began to move.
Mama kuchukua mkebe nilikosana na yeye, nilikuwa narokota hiyo maji,
Bwana Yesu asifiwe.
naenda kwa sewage nachota, napiga watu wapige na chakula chakula na mwaga kwa kaseti. Siku ingine hiyo najua mtu akichukua tu gazeti, mimi namwangalia, nachukua hiyo gazeti napiga kwa mkebe, mwaga kwa gazeti kwa ugali na mkebe narudisha kwao. Na hakuna shida ilinipata, nilikuwa kwa ile mkebe nikiwa na Yesu wangu. Na wewe ukaletwe na Yesu wako na mashida za kwenu zote, akijua tutaimwaga kwa gazeti, tutaipiga kwa mkebe, itaondoka, tutang'ara na tukang'ara. Mtoto mzuri mtoto alikuja na magonjwa haieleweki. Wenzako wale walikuwa nao wamekufa wote, lakini angalia Mungu ameweka.
Mtumishi
Hiyo ndio ilifanya niwaimbie. Umechaguliwa, umechaguliwa.
Amekuta kwa mazinga huko. Mungu akakutoa kwa mazinga huko. Ulikuwa unaitwa mtoto wa Amani, sasa ukarudi ukageuka wa mama. Usiwe na wasiwasi, umekombolewa. Hata uwe town. Na Mungu akasema niwaweke kitambulisho. Muhuri yetu iko kwa kila pahali. Ukipita kusema tu hata kwa kasi kule unakaa unajifanya ujulikani, bado wanaambia nyama kule.
Umetutia moyo Baba, tutasimama tukutafute kila siku.
Ongea peleka huko. Baba yako hajulikani, mama yako hajulikani. Bila alinigeuza baba akinitupa kwa box, wakarudi wakanitupa umbwa inikule. Angalia umbwa hii kunikula, niko na history, naenda kwetu ninaambiwa baba. Tuliambiwa kwetu, unaambiwa wakanitupa umbwa inikule. Bane umbwa ilinyonyesha mbingu, umbwa ilinyonyesha mbingu wiki 3. Mama ametupwa kwao, asikwe kwao, aonekani. Mama ni maskini, mama yake ni maskini. Jogoo ni polisi mkubwa, komishona, hana pale anaweza peleka mama. Mama na lakini alimpeleka kwa Yesu. Vera alijitetea akiwa mochari, alisema huyu mtoto jogoo atatupa, maanake amenikata panga, ameambiwa na wazungu niko na mimba ya mtoto msichana, na amesema chura haitaenda kwake. Lakini mimi nimeokoka, mimi ni daktari. Sitaki mtoto awe daktari, nataka awe daktari wa ulimwengu, daktari wa wenye shida. Mtoto wangu atakuwa nyumba ya majambazi, ya maraya, ya wenye shida, na atakuwa na makao kubwa ya kutangaza. Na wale wataingia pale wakiwa wataamini, watang'ara, watajulikana, watainuka. Hiyo ndio familia itainuka peke yake. Saa hiyo nyanya yangu alikuwa waziri. Wakati nilipata kipawa nikamkona. Nyanya alikuja na miguu chini, mnamuonanga kwa nitawatolea picha, miguu chini, hana nguo. Akijiuliza mimi ni wakati nilipata magongo, nikawaambia msiniue, mimi kwetu najua babu yangu, najua jina ya babu yangu na jina ya baba. Sijui sababu sijalelewa na baba. Tuende, tukaambia mama twende tufike Rwanda sokoni pale naitwa Rwanda Courtyard. Tukifika hapo tukiuliza nyinyi ndio mtajua kwetu. Sauti
Pia wawe karibu na mimi,
na tulienda na mama
tutaleta pale
na mtoto wangu. Tukifika Rwanda hata sikusimama dakika 2, walisema huyu ni mtoto wa jogoo.
Bwana
Sura ni hiyo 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 hiyo, sura kabisa ni ya Magunga. Hii sura ni ya Magunga, sura ya watu wa Otiato na sura ya Magunga. Mimi nilifanana watu ngapi mbili, mama yangu na baba yangu. Nilichukua sura yao na ya babu, nilichukua sura ya babu mwenye kuzaa baba Otiato, nikachukua tena sura ya mama ya babu ya baba ya mama, tena nikachukua ya mama yangu na ya baba.
Manager kwa kanisa bado
Hizo sura zikakutania. Sasa wakamwambia huyu mtoto, kila mtu anakuja, tunafikiri alikufa.
simkumbushe amekuwa hapa, si ndio? Ametupatia ujumbe, sisi hatukumuita, ni Bwana amemleta, si ndio?
Tukifikia Bwana tulisikia alikufa kwa maji Mombasa.
Hawezi rudi bure.
Nini kabisa.
Hiyo sifa tunataka tufikishe ujumbe, tuseme tumeipokea.
Nyanya yangu kuniona nikamuokoa akapona. Akapona asimu.
Amen. Kwa hivyo ukiwa na kiti
Tukaenda na nyinyi safari ya pili tukafungiwa nje. Watu wamesikia wivu.
njoo unipatie.
Nikatembeza viwete. Nikaja nikiimba. Watu wa kuanza kuita walirudi kuniita wenye kunipembeleza. Ameisha. Wenye alitoa msumari, kete fungwe nisiingie, nisionekane.
Salama.
Mama alizikwa kwao, nisionekane tena.
Tusimame, tunataka tubariki mchungaji, si ndio?
Ng'ombe kaua saa hiyo. Mwenye anatoa miti ya nini ya nifungiwe nisiingie na hiyo kipawa.
Ukiwa na kiti.
Anguka kwa choo, choo ikabomoka na yeye ndani mzito. Mwana mtoto, acha wasiwasi. Mungu wetu ni mkali sana.
Tuwape kiti wakati mbele barabara mchungaji akunywe maji, anatoka Biblia, tupatie Biblia.
Vita vyetu ni vikali sana, ni lazima shetani,
Tunaendelea mchungaji.
ni lazima shetani. Niliimba hiyo wimbo kama nimezingiru, nikimalizanga kuchomwa, nikashinda kuchomwa, nikaekwa ndani. Makanisa ikanichochea. Sikuona rafiki, nilionanga huyu na mama yake. Saa ingine nanyang'anywa na polisi kwa mkono, nawekwa kwa buti ya 99 mpaka makanisa ikachukua loya anaitwa Kwaro, mkubwa wa maloya. Na mimi nikawaambia, mmechukua loya wenyu, lakini hata mimi Yesu amechukua lo. Wakaona nimeruka vichwa. Mama anakuja ananiambia, mami, sasa wewe ona huna mama, huna baba, ujulikana ulitoka wapi? Hawezi kuacha hii neno, utanyongwa wewe mtoto msichana. Namwambia mama, sisi tunataka kunyongwe vizuri. Kunyongwa iko ndani. Akasema ngai mtwe wake timu ya chini. Akaambiwa unaona vile anaimbanga na anachafua watu. Alafu nikatoa wimbo naimba, hata niwe na mali si. Akamwambia unaona pia si kitu. Ilikuwa kwa mkutano. Watoto nyumba. Wazee wakasema fungueni yeye. Ilikuwa saa 2 asubuhi ikawa usiku. Wazee wanasema walikuwa macho na wamefaa nini? Shuka peke yake na kinyasa na fimbo kwa mkono na wakasema fungueni. Wakaja mpaka 56. Kufika hapo wakakaa juu. Watu wa makaseti na waulizana, kanisa walienda, anasema mami, ile ilikuwa style hata tulikuwa tumekubali. Tunachukua tu masuka ikienda hivi na ikaenda vile ndege inaenda na tukafungua weka hapo na tukaacha hapo. Hao wazee ndio nilikazana. Hao wazee kama ni malaika, ni Yesu mwenyewe ndiye aliniokoa. Sikukuwa na loya, sikukuwa na mtu wa kuniangalia, lakini Yesu aliniangalia. Yesu anaweza Watoto wa makanisa wanaimba lakini hawafikii nyota ama hawafikii nyota ama hawafikii lengo. Yote ile niliimba mnayaona na macho. Mungu akakuja akaniambia wakati nilienda kwa Mungu, nilikuwa ninaenda kufungwa nikiamua, nikaambiwa saini, imebaki dakika 5 uende wao. Nikasema sikusoma, nipe wino niweke kidole. Niliweka nikicheka. Polisi wanasema hii. Nilikuwa na hamu kuona Mungu ule mama alisema nitakufikia mama yangu. Huyo Mungu anasema ati nitakuwa nyumba ya Mungu. Nilikuwa tunaacha hiyo. Vile mtoto ana masomo anaacha awe profesa. Nilisaini haraka. Wakaniambia sasa ujipange pale. Naenda kufa. Sasa kidogo nasikia sauti naongea pale. Moi naye huko akaona anacheza kwa TV. Kauliza huyo mzungu, niko na katoto kanasumbua, akasema nikako kale ka Kenya. Akasema msikue, imebaki dakika ngapi? Ndio nakwambia madakika hizi zimebaki zisikutishe. Yesu iko na kipimo yako. Watoto niwaelezee kitu nikieni msikie. Nilikwambia mambo hilo nafanya ni kilo mzito. Mungu anaipima kwa kilo. Na kilo zako zikishinda za shetani, hakuna siku shetani atakuweza. Tangu kuje kwa Yesu uliachana na umalaya. Ukitaka kufanya unaona mama ataona. Si mama ataona, ni Mungu anakuweka tu ile picha mbele. Mtoto umefanyia Mungu, ulimwimbia, anapima kwa kilo. Shetani akienda kwa Mungu, Mungu anakuwekelea zile kilo, unajua ni Mungu. Shetani kakiroga naanguka maji kama hivi. Inaanguka madakika. Kilo zako zimeshinda za umalaya. Kilo zako za Mungu zimeshinda magonjwa. Kilo zako za Mungu zimeshinda. Kilo zako za Mungu zimeshinda uzito wa mapepo. Endelea kuwa na hizo kilo. Kilo na tena inapimwa. Na hizo kilo vile uko nazo, ukipata kilo 5, sasa kilo zako zimeshinda shetani. Zimeshinda majaribu. Na lazima itakuja. Mambo yako ni haya. Mtoto wangu nimekuona. Nimefurahi, twende tolee shukrani pale chini. Ninafurahi kabisa. Kipimo kiko. Kilinipima. Lazima nipimwe na watoto wangu wote. Haleluya mwanangu. Ni hivyo. Hawa watu huyu ndio anabeba mambo yangu yote. Sijamuibia. Nikikunywa ile maji ya sewage sikukasirika. Nilisikia ni tamu. Majaribu kiingia sikia ni tamu. Kutoka pale angalia umbwa yuko nikula. Nilinyonya umbwa wiki 3. Mama kalete ndoo. Ndoo ameruka kitu. Sina mtu wa kunirokota. Boma ni kubwa, watu wamesoma. Nyumba ya leo imetakikana shauri watoto wanakufa watoto na kitanda. Lakini Nakupenda na wewe mpende, kimbilio lingine haku kitabu ikusi nenda ukae hapo. Tuko na yeye.